Mbona bado tupo maeneo ya Mtoni Mtongani hapa tawi la Yanga, tunaongea na wananchi. Nimekutana na ndugu yangu kabisa, kwa maana tasnia zetu zinafanana, ni mwanahabari mwenzangu, ni mwanahabari wa tawi la Yanga la Mtoni Mtongani, ni Ali Kamwe wa maeneo haya, shughuli yake wanaijua hapa. E bwana wananchi, Ali Kamwe jana alinukuliwa akisema kuwa akiona hali ya hewa ya kiwinguwingu anamkumbuka mai wake. Upande wako wewe, ukiona hali ya hewa ya kiwinguwingu unakumbuka kitu gani?
Kwanza napenda nijitambulishe kama mwanahabari wa Mtoni Mtongani. Naitwa Joseph Nonasius James Nyoni, ni mwanachama wa Yanga. Nikija kwenye swali lako, vile vile alivyosema msemaji wetu, kama yeye mvua inanyesha anamkumbuka hani wake au mai wake, na si naye tunachukua slogani yake ile ile, naye tunamkumbuka vile vile hani wetu.
Mnakumbuka hani wenu. Lakini kipigo kimekuwa kikubwa sana, tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanafikiria, labda kama mtu atapigwa basi 1-0, 2-0, lakini kipigo kimekuwa tofauti na fikra za watu. Siri ni nini kwa upande wenu? Mlikuwa na hasira sana
Kwanza hii klabu ni klabu kubwa sana na ina malengo yake. Sisi kwenye vikao vyetu tulishajiwekea malengo. Kwanza tumepoteza na IF kule Mbarali, tukajiwekea malengo, ikiwezekana piga ua, tusipoteze na Azam, tusipoteze na Singida, tusipoteze na Simba na tusipoteze na leo na Coast. Mechi ngapi hizo? 4. Ndio malengo tuliojiwekea. Malengo matatu, yani hizi timu tatu tayari malengo yetu yanafikia asilimia 75. Bado asilimia 25 iende 100 kwa Coast. Kwa hiyo kama wale watu walifikiria Yanga isingeifunga Simba goli 5 au ni wao, lakini sisi timu yetu ni bora zaidi na hamna mtu anayeshangaa Simba kupigwa 5. Wamecheza na Al Ahly, ni wenyewe tu Al Ahly kutokuwa na utulivu, lakini wangepeleka hata 6. Sasa nadhani kocha wetu alilifanyia kazi lile. Hata Ahmed Ally nadhani wasemaji wetu hawa au msemaji wao wa Simba alishindwa kuelewa, akawa anaongelea siasa badala ya kuongelea mpira. Yanga ni bora, na ndio maana mwalimu wetu akawa anaenda kwenye mechi nyingi za Simba kuangalia ni wapi wapinzani wanashindwa kupata matokeo kwa Simba, na ndilo alilolifanyia kazi. Sisi mechi nyingi za nyuma kidogo wale wachezaji wetu, viungo wetu Aziz Ki, Pacome, Maxi walikosa utulivu fulani, lakini umeona mechi tuliyoenda kucheza na Mtani wakawa wametulia kabisa na wamefuata maelekezo ya mwalimu. Kwa hiyo wakawa wanatengenezeana nafasi na tumetumia nafasi nyingi ambazo tulitengeneza kuliko siku za nyuma mechi tulizocheza. Kwa hiyo timu yetu, watu mashangaa kwa nini tumeifunga Simba goli 5. Timu yetu sisi ni bora kuliko Simba.
kuliko Simba.
Ile ilikuwa siasa siasa tu, mpira wetu wa Kitanzania kuto kuongea uhalisia.
Sawa, umesema timu yenu ni bora kuliko Simba. Tuelekee kwenye timu ambayo wewe umeigusa hapo, umeizungumza kidogo, umeitaja kwa maana ya Ihefu. Ni kweli kwamba nyinyi huwa ni wateja kwa Ihefu kiasi hicho? Kwa sababu ninavyojua mimi, mtu ambaye sio mteja, mtu ambaye habahatishi mara moja tu, lakini sasa ni zaidi ya mara moja imekuwa kwamba Young Africa wakikutana na Ihefu ni chatu kwa mbuzi. Nini kimekaa katikati hapo?
Nadhani kama wewe mtu wa mpira timu bora sio kwamba ipotezi mechi. Timu bora sio kwamba ipotezi mechi. Tulienda na mwalimu wetu ambaye ni mgeni, nadhani matokeo ya nyuma huenda ikawa alivyoangalia kwa mechi zao walizocheza Ihefu, akaona aingie vile anavyojua timu yake ni bora na hao watakayeanza kwenye mechi watatoa matokeo. Lakini ikatokea sivyo vile alivyotarajia. Kwa hiyo nataka kukwambia hata sisi Yanga bora sio kwamba tutafungwa. Hamna, tutafungwa. Hamna timu bora isiyofungwa. Kwa hiyo ndio yale yaliyotokea kwa Ihefu, lakini nakuhakikishia mechi inayokuja hapa Dar es Salaam, kama tuko hai na salama, utaona Ihefu anavyokufa.
Utaona?
Ihefu anavyokufa.
Sawa, anasema utaona Ihefu anavyokufa. Unahisi mtani wako, kwa sababu jana tumeona sintofahamu kiza kwa upande wa benchi la ufundi la Mr Objective Robertinho Akiambiwa kwamba makubaliano ya pande zote mbili tumekubaliana kuwa huyu bwana hatunaye tena kwa sasa hivi, wamempa ruksa. Wewe unahisi kwa upande wako kama mwana michezo, mwana soka, mwananchi, mtu wa mpira, ile ilikuwa sahihi kwa upande wake au angempa muda kidogo? Ni kweli kabisa kwamba yeye, kwa sababu tumegundua tulifuatilia kwamba hakuwa amepoteza mechi karibia zote za msimu huu, hakuwa amepoteza, ni mechi hii tu amepoteza. Sasa wewe unaona kwa upande wako wamemwonea au unaona alikuwa sahihi kuondoka kutokana na mkubwa mwenzake kampiga goli nyingi zaidi?
Mimi binafsi pengine niwasemee wao Simba. Kwa mimi muono wangu sikuona sahihi yeye wao kumuondosha Robertinho. Kwa sababu gani? Siku za usoni kabla tujaonana nao walikuwa wamempa credit zote Robertinho kuwa na uwezo mkubwa, na kila anapoonana na Yanga, Yanga huwa inapotea. Na nadhani hata kocha wetu waandishi wa habari walimuuliza kwenye match meeting ya kuelekea kwenye mchezo wa Simba kuwa wewe Robertinho humuwezi, kila unapoonana naye anakufunga na kasha kufunga Tanga. Kocha wetu alikataa, mimi Robertinho hajanifunga. Alinifunga ngapi? Akimaanisha ndani ya dakika 90 kulikuwa hakuna goli lolote. Lakini akasema sasa tunaenda kuonana naye, na haya ndio iliyotokea. Sasa waliokuwa wanamwambia Robertinho ni kiboko ya Yanga, halafu leo tena wanamfukuza, wanaona kama sio kocha mzuri. Sasa mimi nawashangaa. Mimi nadhani wangemwacha wakaendelea naye, kwa sababu amefungwa mechi moja na amefungwa na timu bora. Ile ilikuwa sio kesi kufungwa na Yanga goli 5. Hata sisi mwaka jana tulifungwa na Simba goli 2.
Mbili zinakuwa zinalizisha, ila goli 5 kwa mtu mzima mwenzio ni nyingi zaidi, ni zinauma.
Mtu mzima mwenzangu alikuwa anajizima data. Sisi tulikuwa tunajua ni mbovu, ila kwa sababu alikuwa anaenda. Huwezi kusema eti mimi mradi napata matokeo. Hayo matokeo unayapata, hii mipira ina mifumo. Matokeo unayoyapata kwa mfumo gani? Au unapiga tu buu, mtu kajitwisha goli. Tulijua iko siku watakuja kufanya nini? Kuumia. Na mpaka mashabiki wa Simba wale wa mpira lakini walikuwa wanajua itatokea siku tutakutana na mtu aliyokuwa bora na atakayetumia nafasi tutaumia. Ila wanacholalamika wao, wanaona kwamba kama si Yanga kuifunga Simba goli 5 kama hawaamini amini hivi. Ndio mambo ya mpira yalivyo. 5 kweli nyingi, na zile zilikuwa chache. Zilikuwa chache, wale walikuwa wanakufa hata 7. Na hata 7 walikuwa wanakufa.
Walikuwa wanakufa